Mimi nakuja kwa Mheshimiwa Orengo. Orengo, sikia hii, nataka nishukuru sana wenzangu kule Siaya County jana, ile kitendo ambayo mlifanya. Orengo, kama huwezi heshimu our party leader Dr. Oburu Odinga, kama huwezi mheshimu, sisi tunajua party leader wa ODM ni mmoja. In 1994 wakati Jaramogi Oginga Odinga alikufa, I was by then 12 years. Wewe uliambiwa na jamii ya Jaluo uchukue mantle of leadership ya Luo, ulikataa. Ukasema huwezi ongoza, huwezi lead Luoland. Ukaenda ukaunga mkono Ford Kenya ambaye alikuwa deputy wa Raila ambaye alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa. Ulisema huwezi kaongoza na ukachukua leadership ukaunga Kijana Wamalwa kwa Ford Kenya. Hii that's why in 1994 wakati ulilazimishwa na viongozi wote wa Jaluo uchukue mantle leadership ulikataa. Umesumbua hii familia ya Jaramogi wakati Raila alisimama kama rais na NDP, wewe ulisimama kivyako ukimpinga na SDP. Umepigana Raila hadi dakika ya mwisho. Wakati ilifika sasa wewe ulilemewa, ulirudi kwa Raila ukapiga magoti. Ukachaguliwa, ukakuwa mbunge wa Ugenya. Hakuna wakati mwae campaign. Hii enzi yote ya Raila hujawahi campaign. Raila ndiye alikuwa anakuja, anakuinua mkono, unachaguliwa na wananchi. Sasa saa hii umesahau, unasahau hii familia ya kina Raila, unaanza kuwatusi. Nataka nikwambie in 1998 wakati mke wako wa kwanza ambaye anaitwa Esther Murungi alikuwekea sumu kwa chakula, Bwana Oburu, Bwana Orengo, sikia hii. Wakati uliwekewa sumu kwa chakula na Esther Murungi, ule mtu ambaye alikuchukua ukaishi kwa boma yake for 3 months ni Dr. Oburu Odinga. Boma ya Dr. Oburu Odinga ndio uliishi, ndio ukatoa wakina Mama Aida akaenda kuongea na Esther. Rais akakubali akasema yeye alitumwa ili akumalize. Mimi najua Edwin Sifuna alikuwa na maono mzuri sana kazi ambayo alipewa na Raila Odinga. Sababu Raila aliambia Sifuna, sisi tukiwa broad based government tusiwe pale comfortable sana, wewe kimbia pande hii ili ujaribu kupiga piga kupeleka peleka huyu mtu ili atulete pamoja. Asante, asante sana Bwana Spika. Naitwa Malingling. Naitwa Malingling, opinion leader. Mzaliwa wa Lego, mtu wa Kakan. Sisi ndio wale tulizaa mama ya Raila. Kwa hivyo nashukuru wale mbunge mwenzangu ambaye ametoka hapa kwa podium. Bwana Spika, nataka nianze na maneno ya, nataka ni kasifu ama nicheke ili maneno ambayo ilisemekana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nianzie hapo kwa Rigathi Gachagua, hii jambo ambayo alitamka jana akisema Mheshimiwa Rais hajui siasa, nataka kufundisha yeye siasa. Hii ni jambo la upuzi, sababu Mheshimiwa Gachagua, wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa mbunge wa Eldoret North, wewe ulikuwa bado uko pale kwa DO, ulikuwa bado unanyang'anya wanawake wa kuku zao, ulikuwa unanyang'anya wa wanaume mabibi zao ukiwa DO. Sasa itakuwaje wewe DO utakuja kufundisha rais siasa? Na tunajua kwamba Rais William Ruto ndiye amehold the highest office on the land. Ofisi ya president, wabunge wenzangu, unataka kwa ofisi kama hujui siasa? Hiyo ofisi ya president. Huwezi hold hiyo ofisi kama hujui siasa. Mimi nasikia Gachagua unasema nataka kufundisha, wewe ndio unafaa ufundishwe siasa na Mheshimiwa Ruto. Sababu wewe bado ulikuwa one term MP wa Mathira. Umekuwa quarter term deputy president. Sasa saa hii unasema nataka kufundisha Mheshimiwa Ruto siasa. Wewe kaa pole pole ufundishwe siasa. Usiamuka asubuhi hata brush hujui iko wapi. Meno hujasugua, meno iko na tangawizi, meno iko na sukuma, meno iko na mbogo, naamuka oh nataka kufundisha. Utafuta siasa hata meno yako bado hujasugua vizuri. Mimi nataka kuambia wewe kaa pole pole na utulie ili Mheshimiwa Rais Ruto akuonyeshe siasa. Ya pili, nasikia watu wa mlima wakisema ati Mheshimiwa Ruto ameshindwa na kazi. Na wanasema yule rais ambaye alifanya kazi hapa Kenya ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Mheshimiwa Mwai Kibaki wanasema alifanya kazi sababu Mwai Kibaki alichukua pesa ya wananchi. Akakuja akachukua super highway akapeleka Thika. Kwani rais akifanya kazi Thika apeleke eneo moja la nchi, ndio amefanya kazi? Hata mnashukuru hiyo kazi sababu mlipelekewa barabara Thika na sehemu mingi ya nchi hakukuwa na barabara wakati huo. Kibaki apeleka tu barabara moja hapa Thika highway ndio kasema yeye anafanya kazi. Mnasema Uhuru alifanya kazi. Kazi kubwa ambayo Uhuru alifanya, Uhuru alitoa port kule Mombasa.
Akatoa ile port akaleta port akapeleka hapa Naivasha. Mahali anajua jamii yake na familia yake na shamba yake iko. Hata nyinyi watu wa mlima mnasema hiyo ni kazi kubwa, ni kazi mzuri ambayo Uhuru alifanya. Kwa hivyo rais yeyote ambaye anafanya kazi side moja ya nchi, huyo ndiye anafanya kazi. Na rais ambaye anafanya kazi eneo mzima, Kenya mzima kama Rais Ruto, sasa huyo hafanyi kazi. Hatuwezi kukubali hiyo puzi. Nataka muheshimu rais na mheshimu ofisi ya rais na mkubali ya kwamba Mheshimiwa William Ruto lazima awe two term president. Na umeona leo kwa magazeti wanasema kuongelea hii sponsor deadline. Umeona leo matokeo ambayo imetoka kwa sofa ambayo kura imechukuliwa. Nataka muangalie na mseme kura itaibwa. Sababu ukicombine kura ya ile, wacha niseme tu pure Luo Nyanza na ucombine na Rift Valley, hii kura ambayo imechukuliwa sofa inafika 587,000. Hiyo sijaweka hata kura zingine. Na umeona ukicombine ya yenu, ucombine ya Kikuyu yote, ucombine kura ya Kamba yote, ucombine ya Kisii tumewapea, bado mko na 370,000. Mimi nataka mkae mkijua Wakenya wameshaamua. Na Wakenya wamekubali na kazi ya Rais Ruto, na Wakenya wameamua Ruto ni two term. Na Gachagua, mimi nataka nikuambie hivi, mimi kama wakili, I'm a lawyer by profession. Article 1 of the Constitution inasema hivi: the sovereignty powers belong to the people and we Kenyans, we are the people. Katiba haijasema katika sovereign power belong to the people of Mlima. All people. Kwa hivyo Wakenya wote, kabila yote wanasema Rais Ruto lazima aende two term. Ama nyinyi mnasema aje hapa Kariobangi bunge? Si two term. Hebu nione kwa mkono ya kila mtu hapa, two term, two term. So umeona Wakenya wamekubali. Mimi nakuja kwa Mheshimiwa Orengo. Orengo, sikia hii. Nataka nishukuru sana wenzangu kule Siaya County jana, ile kitendo ambayo mlifanya. Orengo, kama huwezi heshimu our party leader Dr. Oburu Odinga, kama huwezi mheshimu, sisi tunajua party leader wa ODM ni mmoja. In 1994 wakati Jaramogi Oginga Odinga alikufa, I was by then 12 years. Wewe uliambiwa na jamii ya Jaluo uchukue mantle of leadership ya Luo, ulikataa. Ukasema huwezi ongoza, huwezi lead Luoland. Ukaenda ukaunga mkono Ford Kenya ambaye alikuwa deputy wa Raila ambaye alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa. Ulisema huwezi kaongoza na ukachukua leadership ukaunga Kijana Wamalwa kwa Ford Kenya. Hii that's why in 1994 wakati ulilazimishwa na viongozi wote wa Jaluo uchukue mantle leadership, ulikataa. Umesumbua hii familia ya Jaramogi wakati Raila alisimama kama rais na NDP, wewe ulisimama kivyako ukimpinga na SDP. Umepigana Raila hadi dakika ya mwisho. Wakati ilifika sasa wewe ulilemewa, ulirudi kwa Raila ukapiga magoti. Ukachaguliwa, ukakuwa mbunge wa Ugenya. Hakuna wakati mwae campaign. Hii enzi yote ya Raila hujawahi campaign. Raila ndiye alikuwa anakuja, anakuinua mkono, unachaguliwa na wananchi. Sasa hii umesahau, unasahau hii familia ya kina Raila, unaanza kuwatusi. Nataka nikwambie in 1998 wakati mke wako wa kwanza ambaye anaitwa Esther Murungi alikuwekea sumu kwa chakula, Bwana Oburu, Bwana Orengo, sikia hii. Wakati uliwekewa sumu kwa chakula na Esther Murungi, ule mtu ambaye alikuchukua ukaishi kwa boma yake for 3 months ni Dr. Oburu Odinga. Boma ya Dr. Oburu Odinga ndio uliishi, ndio ukatoa wakina Mama Ida akaenda kuongea na Esther. Rais akakubali akasema yeye alitumwa ili akumalize. Ndio Mama Ida akakutafutia msichana ambaye ni binti ya Kijaluo ukaoa. Sasa hivi kwa nini unadharau Dr. Oburu? Unasema Oburu ni mzee. Kwani baba yake akiwa mzee hawezi kuongoza kwa boma yenu? Baba yake akiwa mzee unamdharau? Mimi najua Edwin Sifuna alikuwa na maono mzuri sana kazi ambayo alipewa na Raila Odinga. Sababu Raila aliambia Sifuna, sisi tukiwa broad based government tusiwe pale comfortable sana, wewe kimbia pande hii ili ujaribu kupiga piga kupeleka peleka huyu mtu ili atulete pamoja. Lakini sasa wewe umeingia na fitina, umeingia na kelele, unataka kuharibu hii kiti ya Sifuna. Mimi nakwambia Sifuna, nikimalizia, nakwambia Sifuna, wewe ukiwa na Orengo na Babu Owino, hii kitu yenu ya Linda Wananchi, na umesikia leo Gachagua amekwambia wewe ukienda kule mlima, go at your own risk. Sababu anasema yeye Gachagua yeye anajua analinda mlima.
Wewe kama unapeleka Linda Mwananchi yako, yeye analinda wananchi wa mlima. Kwa hivyo ukitaka kwenda mlima, chukua fursa kutoka, kama utachukua fursa kutoka kwake, umeenda kwa Jeremiah Kioni, basi itakuwa mwisho wako na maisha. Sijasema utafanyiwa nini, lakini wewe ndio unajua, sababu unajua hiyo jamii vile wako. Kwa hivyo nikimaliza nikisema wanabunge wenzangu, 2027 tuhakikishe tumerudisha Mheshimiwa Ruto kazi ili SGR ambayo inatolewa kutoka Naivasha hadi Malaba hadi Uganda ikamilike. Hatutaki mtu ambaye anafanya kazi side moja ya nchi. Nataka rais ambaye anaongoza hata nchi, kila kabila na hii inajisikia ambaye iko huru Kenya hii. Kwa hivyo nashukuru sana Bwana Spika, na naomba sana kila mtu tuseme two term, two term, two term, two term, two term. Asanteni sana.